Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hada ibadahu biqasasil ghabirin wa ja'alahu ibratan littabi'ina ila yaumiddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alladhi kanat hayatuhu mamlu'atan bimakarimil akhlaq wa mahasini sifat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Khawla bint Nuh, ataallam fi madrasati Ali Baalawi, ninasoma katika madrasa ya Ali Baalawi fi Kiluvya Madukani, iliyopo Kiluvya Madukani, Kisarawe Pwani, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Qiftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liudhakirakum min sirat Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili niweze kuwakumbusha miongoni mwa historia ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa aqul, na ninasema, hayatuhu wa ba'dhu ahwalihi, sifa zake na baadhi ya mambo vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahsana nnas khalqan, mwenye umbo zuri kwa watu. Abyadul wajhi, mwenye uso mweupe. Hasnul fami, mwenye mdomo mzuri. Adhimul hamati, mwenye kichwa kikubwa. Swaldul jabin, mwenye sura pana. Azajjal hajibaini, mwenye kope nyingi. Adhimul jabhati, mwenye paji pana la uso. Ahadabal ashfari, mwenye kope nyingi. Adajal ainaini, mwenye macho makali. Anjalhuma, yanaona vizuri. Aqana al-anfi, mwenye pua ndefu. Asila al-khadaini, mwenye vitefute vilaini. Shasnul kafaini wal qadamaini, mwenye vidole vizito vya mikono na vya miguu. Rahbal katfaini, mwenye katifu nzito. Abila dhiraaini, mwenye dhiraa pana. Wasaa sadri, mwenye kifua kipana. Wasaa sadri, mwenye kifua kipana. Mwenye kifua kipana. Astaghfirullah. Mwenye kifua kipana.
Hasbuk, hasbuk, hasbuk.
Bado sasa. Wasaa sadri, mwenye kifua kipana. Walam yakun bitawil wala bilqasir, wala hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi. Alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenye umbo la kati na kati. Kana hasnu saut, alikuwa na sauti nzuri. Yablughu sautuhu haithu la yablughu sautu ghairi, inafika sauti yake mahala ambapo haifiki sauti nyingine. Kana dhakuhu tabassum, kulikuwa kucheka kwake ni kutabasamu. Kana mashuhu takafu, kulikuwa kutembea kwake ni kujing'oa. Kaanna ma yankhitu min sabib, kana kwamba kitu kinadondoka kutoka juu. Kana idha iltafata iltafata bijamii badanihi, alikuwa pindi anageuka anageuka kwa mwili wake wote. La biwajhi wahidahu, wala si kwa uso peke yake. Kanat raihatun tayyibatun sifatu, ilikuwa harufu nzuri ni sifa yake. Wa illam yamassu tayyiba, hata kama agusa vitu vinavyonukia. Walam yatathaab, wala hakuwahi kenda miayo. Walam yatajasha qat, wala hakuwahi kuchemua qat. Qala Hasan bin Thabit, alisema Hassan bin Thabit kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali akiwa mbele yake, amesema wa ahsan minka lam tara qattu ain, na mzuri kushinda yeye hajaona jicho langu. Wa ajmal minka lam talida nisa, na mzuri kushinda yeye hajaikuzaa mwanamke. Khuliqta mubarra'un min kulli aib, umeumba umetakasika na kila aibu. Kaannama qad khuliqta kama tasha, kana kwamba umeumbwa vile unataka. Ma in raaitu wala sami'tu bimithlihi, sijawaiona wala kusikia kwa mfano wake. Fi nnasi kullihim mithli Muhammadi, kwa watu kwa ujumla wao mfano wa Muhammad. Akhlaquhu sallallahu alayhi wasallam, tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ahsana nnas khalqan, mwenye umbo zuri kwa watu.
Wa akmalahum bikhulqan, na amewakamilisha wao kitabia. Wasma wa aqla, mwenye kupenda kheri hali ya kuwa na akili. Muhabba alfuqara, akipenda mafukara. Raufan binnas, mpole kwa watu. Rahiman bihim, akiwaonea huruma. La yaghdab illa lillah, hakasiriki illa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yafu wa yasfahu amman adha, anasamehe kwa wale wote wanaomuudhi. Kana shadida alkhawf min Allah, alikuwa mpole mwenye hofu kwa Mwenyezi Mungu. Shujaan qawiyan, shujaa mwenye nguvu. Jawadan karima, mwenye kutoa hali akiwa ni mkarimu. Fasihan baligha, mfasihi katika kutangaza. Khatib kullu qabilatin bilisaniha, anahutubia kila kabila kwa ulimi wao. Kama tunavyofahamu Waarabu walikuwa na makabila mbalimbali, mfano wao Makuraishi. Lakini kama tulivyokuwa Waswahili, tupo wa Tanzania bara na visiwani na Wakenya, tunaongea wote lugha moja, lakini kuna maneno yanatofautiana, si ndivyo? Ndivyo alivyokuwa Waarabu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahutubia kila mmoja wao kwa lugha yao wanavyoongea. Wakenya kama alikuwa na Kenya na kutumia kwa Kenya na Kiswahili, lakini ni kimoja, lakini kinatofautiana. Kana ashabuhu, walikuwa masahaba zake, la yaqifuna inda hudhurihi, hawasimami pindi anapohudhuria Mtume, liannahum, kwa sababu wao, yaalamuna minhu karhatan lidhalika, wanatambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakarahishwa na jambo hilo. Muujizatuhu sallallahu alaihi wasallam, miujiza yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhu, miongoni mwayo, inshiqaqul qamar, kugawanyika kwa mwezi. Hinama talabtu minhu Quraishi dhalika, zama alipotaka Quraishi kutandika kwa jambo hilo. Wanaba almau ma baina asabi'i, na kutoka maji baina ya viganja vya mikono. Hinama wadaa yadahu sharifatun fi ina'i ma'in qalila, zama alipoweka mkono wake mtukufu katika chombo chenye maji kidogo. Wa minha takthiru ta'am, na miongoni mwao ni kuongeza chakula kidogo kwa kingi. Wa minha ibra'ul marad, na miongoni mwao ni kuponya wagonjwa. Wa a'dham mu'jizatuhu, na kubwa muujiza yake al-Qur'anul Karim, ni Qur'ani iliyotukuka. Alladhi, Qur'ani ambayo ajazat al-arabu, iliwastaajabisha Arabu, ai iliwashinda Waarabu, anil ityani bi aqsari surati min mithlihi, kuleta kwa japo wachache ya sura kwa mfano wake. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu 'anil ityani bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, lao mkusanyika majini na binadamu kuleta mfano wa Qur'ani hii wasingeweza kuleta mfano wake, hata kama angekuwa baadhi yao juu ya baadhi nyingine ni wajuzi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vizuri. Haya, tunaingia upande wa fiqh. Wa kwanza Abdurrahman Nuhu, haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa mubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ismi, jina langu Abdurrahman ibn Nuhu. Ataallam fi madrasati Ali Baalawi, ninasoma katika madrasa ya Ali Baalawi fi Kiluvya Madukani, iliyoko Kiluvya Madukani, Kisarawe Pwani, wilaya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Qiftu amamakum, nimesimama mbele yenu, liulqiya fi masamiikum, ili niweze kuwasomea min fiqhi lislam, katika fiqhi ya Uislamu. As-salatu, swala. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna salati kanat ala almu'minina kitaban mawquta, haka swala imewekwa kwa waumini ni faradhi yenye wakati maalum. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu.